Ile ajali, unajua ajali ile ndio kwa mara ya kwanza nimepata maishani mwangu. Yaani mimi nilikuwa naona picha picha za ajali nini, au naangalia movie, mtu anaanguka, chizi. Lakini ilikuwa ndio kwa mara ya kwanza napata. Lakini sikuweza of course kupata kwa kushuhudia kabisa mashuhudia, lakini nilienda Shinyanga kuwa MC kwa sababu kwa muda mrefu nimekuwa naenda mikoani pia kuwa MC katika maharusi, masherehe, na kufanya show za stand up comedy. Sasa nilienda kufanya kuwa MC Shinyanga. Nilipokuwa MC Shinyanga nikaalikwa pia kuwa MC siku hiyo moja Kahama. Yaani Kahama nikawa MC asubuhi, kulikuwa na mahafali ya shule mpaka jioni. Jioni ndo nikaenda sasa Shinyanga. So nikafanya pale sherehe mpaka jioni, nikamaliza mpaka usiku. Nikaondoka pale nikaenda Mwanza kwa sababu nilikuwa nataka nikaandae show ya comedy kubwa, of course inakuja mwezi wa 12 nafikiri nitafanya mimi na Slay. Na nilikuwa nataka nikafanye show kubwa sana ya comedy kwa sababu nimefanya mara moja tu. Sasa wakati nimeenda kuandaa show ya stand up comedy kule, kuna na sponsors kuona sehemu na nini. Imefika muda wa kurudi na nimejiandaa kurudi, na of course kitu ambacho kilikuwa cha tofauti katika safari zote ambazo nimeenda, safari hii ndio safari ambayo ilikuwa na raha sana kuliko safari zote. Yaani safari zote nilikuwa nalala, nachoka sana, lakini safari hii nilikuwa ni muda mwingi nipo awake, yani na wafanyakazi wangu nilipanga kwamba wa enjoy muda wote. Kwa hata tulivyoenda Mwanza niliwachukulia hoteli nzuri, nikamwambia kaeni, tukawa tunakaa hapa hapa beach hapa, umeona? Tulichukua hoteli tu ambayo ipo ufuoni pale, tukawa tunaruka ruka nini, tuna enjoy unajua. Nikamwambia bwana, hii safari yani is the best. Hata wafanyakazi wengine ambao tumewaacha kule wa PP Event wana watajilaumu kwa nini hawakuja, yani hii safari is the best, kwa sema hivi. Is the best kabla ya ajali. Na kati naondoka, tulienda tukasimamishwa na traffic. Yani wakati tunatoka Nyegezi pale Mwanza tumeenda tunakaribia Shinyanga tukasimamishwa na traffic. Na of course kwa maneno mengine unaweza kusema bwana traffic hao ndio yani walivyotusimamisha, wangetuacha tu tungeenda pengine tusingepata, kwa sababu walitusimamisha muda mrefu, yani ilichukua almost karibu saa nzima. Sasa tunakuja kuruhusiwa kwanza kuondoka. Tuliondoka yani kwa sababu pale tulikaa sana, kwa hiyo tulichoka, kwa hiyo hatukurudia kufunga mikanda ile nini nini, unajua. Tukawa tumeondoka. Sasa ajali ilitokea haikuwa mbali sana na tuliposimamishwa sana na traffic. Tulikuwa tunakaribia karibia Shinyanga. Dereva wangu wakati anaendesha, mbele yake kulikuwa na vijana ambao wanaendesha baskeli. Alafu nyuma wamepandisha madumu ya lita 20, sijui lita ngapi, wamebeba maji. Kwa hiyo vijana wachache kati yao wakakatiza hivi mbele. Sasa walikatiza kati yuko mbali. Kwa walivyoenda akasema okay sawa pale. Akati anakaribia kabisa pale, huyu kijana kwa sababu alikuwa akigeuka anaangalia madumu, ageuka hivi anaangalia madumu, si hakutuona kama tuko karibu. Kwa hiyo na yeye akajaribu kuingia. Sasa alipojaribu kuingia, sisi tulikuwa tumeshafika karibu. Dereva wangu akashtuka, alivyoshtuka akaenda hivi. Alivyoenda hivi yule jamaa alivyoenda hivi, alivyoona nani gari imeshtuka, akabidi arudi tena pale alipokuwa. Sasa alivyorudi alipokuwa, maana yake sisi kesha tupeleka kwenda mrama. Sasa sisi tukaanza kuelekea kule walipo wale wengine waliobeba madumu. Kwa hiyo dereva wangu alivyoona sasa anaanza kukaribia kwa gongo wale, akabidi ageuke tena. Umeona, ili arudi kwa sababu barabara iko wazi. Sasa alivyorudi hivi, ile hali ya kwenda hivi na kurudi hivi ndio iliyosababisha tukaanguka. Yaani alivyoenda hivi, alivyorudi hivi tu ile gari ikaenda hivi. Kwa hiyo ikaenda chini ile puu. Sasa mimi of course unajua mimi nipoteza fahamu, yani of course mimi sikuwa na jua jinsi ilivyotokea. Yaani lakini wenyewe wanasema ni muda ule mimi nilikuwa nipo na simu. Yaani nilitokea tu nikagusa hivi pale kwenye dashboard, ghafla gari ikaenda chini, na ilivyoenda chini mimi nafikiri fahamu zangu zilipotelea kuanzia hapo. Yaani kuanzia hapo mimi sikujua, kuanzia gari limeanza kuseleka, limeenda mpaka linafika mwisho wa lami hivi, imesikika ki hapa mbele paka kioo kikatoka. Kioo kilivyotoka lile gari likaanza kurushwa hivi, linarushwa hivi. Sasa lilivyoanza kuruka hivi, hapo hapo ndo likanirusha mimi kwa kupitia mbele. Kioo cha mbele pale. So mimi niliruka kupitia pale, nilirushwa kupitia pale. Huyu kijana akaruka kupitia nani kwenye mlango, akarushwa kupitia mlango. Mimi vijana wangu waliokuwa nyuma wanasema kwamba waliona nikiwa na dunda dunda sana kwa kutumia mgongo. Yaani kwa kutumia nyuma huku pu, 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 pu. Nilipokuja kutulia hivi nikawa yani macho yabaki kama inarudia rudia kama inafanya hivyo. Walipokuja kuniangalia macho yote yanaonekana meupe. Macho yote yanakuwa meupe. Wale nani wanakijiji walianza kusogea pale, wanajaribu kuniita, nimenyamaza tu. Au naweza ningeitika.
Lakini nimetulia yani kama sio mimi, kwa akajua huyu fahamu zake hazipo. Sasa kitu kilichosaidia, kuna dada mmoja ambaye katika kile kijiji, of course hatuwezi kumjua, nafikiri mpaka na mpango kwenda kumtafuta, lakini huyo dada akaanza kuomba pale, akaanza kuomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akaanza kunizunguka pale, anaomba, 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 anaomba. Huyu dereva wangu alivyotoka pale akasema sasa inabidi tumwangalie huyu Pilipili arudi tena Mwanza. Kwa hiyo kwa sababu sasa gari yetu imeshaharibika vibaya, ikabidi asimamishe gari nyingine ilikuwa inatoka Tabora inaenda Mwanza. Basi. Kwa hiyo katika basi wakanipandisha pale. Ukiingia hivi kwenye basi hivi hapa kuna kama kitanda hivi. Sasa pale ndo nikalazwa pale. Lakini sasa kitu cha ajabu, yule kijana ambaye tulimkwepa, mama yake na yule mtoto ambaye tulimkwepa sisi tukapata ajali, akapanda na hilo basi, alafu na yule mdada alikuwa ananiombea yule, naye akapanda kwenye hilo basi. Kwa hiyo umumu kwenye basi akaendelea kuomba, akaendelea kuomba. Lakini mule kwenye basi watu wengi wa Tabora wakawa wamenishangaa na nini na nini. Kukatokea tena dada mmoja kati ya wale walikuwa kwenye ile basi. Mmoja wapo akasema mimi nitamsaidia huyu Pilipili. Kwa hiyo alivyoshuka kule, akashuka huyu dada, huyu dada alikuwa aniombea na huyu dada mamake na kijana wangu. Akaita taxi. Nikapakiwa mule. Wakanipeleka hospitali ya kwanza ikakataliwa. Akaomba mpaka apate PF3. Kwa akaenda polisi, akachukua PF3 akatoka, akaenda akapeleka Bugando. Sasa tulipofika pale, huyu dada ndo akawa anabeba gharama za kumpokea mgonjwa, sijui kiasi kadhaa, sijui kupata kitanda kiasi kadhaa, akawa analipa, analipa. Na yule dada ambaye alikuwa anaomba, naye akawa yupo tu anaomba. Na sasa kipindi hicho mimi bado fahamu zangu hazijarudi. Na tulitembea mwendo mrefu sana, karibu saa moja na fahamu hazijarudi kabisa. Baada ya hapo kuja kuniweka na nini, kuanza matibabu kidogo na nini, baadaye akaja kuangalia huyu tatizo lake ni nini, mbona fahamu zake hamna. Kwa hiyo akasema inabidi tumpime katika sehemu nyingine. Kwa akaita ambulance pale, nikapelekwa kwenye ambulance, nikaondoka zile twiu iu azile twiu iu, lakini bado sikuamka. Nikafika paka kule nikapimwa kwenye CT scan na nini, wakaangalia wakasema basi tatizo lake la ubongo akitulia anaweza akawa vizuri. Kwa hiyo nikarudi pale nikaachwa, lakini bado namshukuru sana mbunge wa Nyamagana, anaitwa Stanislaus Mabula. Yeye ndiye alimpigia daktari mkuu wa pale Bugando kwamba huyu ni MC Pilipili, naomba muhamishe wodi, kwa sababu kumeweka kwenye wodi ya kawaida, akasema muhamishe juu mweke kwenye wodi private kidogo. Kwa akachukua nikawekwa katika wodi nyingine ambayo nikawa tu peke yangu pale, ingawa sikuwa nafahamu, lakini baadhi ya wafanyakazi wangu na vijana wengine wa kule wakawepo, na nashukuru wapenzi wangu na mashabiki wangu wa Mwanza, akiwemo Rama, meneja wa Villa Park naye pia alikuwepo, kuna MC mmoja naye pia alikuwepo, na wale wadada walivyonifikisha pale hospitali wakagharamia kila kitu, wakapotea. Kwa hiyo hadi leo sina mahusiano na yule dada aliyekuwa kutoka Tabora ambaye alinichukua paka akanipeleka pale, na yule dada ambaye aliniombea naye pia sina mawasiliano naye. Kwa hiyo bado nafanya utaratibu wa kujaribu kuangalia namna gani ambao naweza nika meet nao. Lakini ilinichukua siku 4 kwa, lakini watu wengi especially wakazi wa Mwanza walikuwa wanajitokeza kwa wingi sana kila ulipokuwa na muda ule wa kula au muda wa chakula, watu wengi walikuwa wanakuja kuniona, watu karibu 100, karibu 80 wanajaa nje. Kwa hiyo wakabidi wabandike tangazo pale katika ule mlango wangu kwamba hairuhusiwi kumuona Pilipili na nini na nini. Kwa sababu mimi kipindi hicho zote siku nne sikuwa nafahamu. Wakaja kuchange. Kwa hiyo na ndio hiyo love ambayo wamenionyesha ndio sababu ilibidi nikazie zaidi kwamba nitaenda kufanya show maalum na kuwashukuru Mwanza. Yaani ICU nilipelekwa siku ya kwanza, baada ya kuniweka hapo wakatoa, wakanirudisha, wakaniweka kwenye ward ambayo ni private. Kwenye ward ambayo ni private kwa kule Bugando, akatafutwa dokta mmoja ambaye alikuwa ni maalum kwa ajili yangu kwa muda wote, na dokta mmoja alikuwa anahusika sana na counseling, dada mmoja aitwa Branda Ayo naye. Sasa huyo Brand naye akawepo hapo muda wote yani kwa ajili ya kuniangalia, na kweli walijitahidi sana kwenye kuangalia kwenye vile. Kwa lakini sikuwa ile kwamba kwenye ile ICU test yenyewe, lakini kwa kule kwenye sehemu ambayo huyu lazima tumwangalie vizuri mpaka anakaa vizuri. Katika ajali mimi nafikiri kwanza mgongo. Mgongo ndio sehemu ambayo nilikuwa nilipata vidonda vingi, na sehemu ndio ambayo ilidunda dunda sana. Na kwa sababu ya ule mshtuko walivyonichukua chini, Kunipeleka kwenye nanili, nafikiri kwa sababu ya hiyo tu mazoea na tuseme. Waliponipandisha kwenye gari walinilaza chali, na waliponifikisha hospitalini walinilaza chali. Kwa hiyo ilichukua muda kujua kama mimi na vidonda, kwa sababu mimi nikilala nalala. Kwa hiyo hili ilisaidia kukuza baadhi ya vidonda vya mgongoni. Na kwa hiyo ndio sehemu ambayo pengine kwenye yale mifupa na huo uti wa mgongo ndio ambao kidogo yani ulikuwa umeyumba, na ndio ambayo mpaka kipindi hichi bado nikifanya hivi nasikia maumivu kwa mbali, bado inaendelea kutoka, kwa sababu ajali unajua maumivu yanaendelea kutoka kidogo kidogo. Kwa hiyo hapo na kifua kidogo ndio sehemu ambazo mimi nilivyopata fahamu, kwanza nilianza kushangaa watu. Nilianza kushangaa watu nilivyomwona mdogo wangu Thomas. Kwa sababu Thomas ni wafuza mdogo wangu ananifuatia, afu naishi naye huku Dar na nilimwacha huku Dar, afu nikaenda kule kwa nikaangalia yale, kwa nilivyopata fahamu cha kwanza nilianza kushangaa mazingira na kuona kwa nini mimi nguo zangu ziko chache, sio kama nimefungwa fungwa, afu huyu Tom watu nimemwacha Dodoma, akamwambia hapa tuko Mwanza. Kuna hapa Bugando nikaangalia kwa juu nikaona nanilie kama ile ni ziwa nikaangalia ziwa lile. So nilivyo washangaa wale tu nikauliza hapa kuna nini? Sasa wenyewe nafikiri walikuwa wameshaambiwa kwamba Pilipili mwanzoni asiambiwe alivyopata ajali, asiambiwe kama amepata ajali, yani walijaribu kucontrol hiyo nani. Na ndio maana mimi hata kwa wale ambao wanajua kwenye simu sikuwa active kama ambavyo nilikuwa nimezoea kawaida, kwa sababu kwa muda wa siku sikuwa na simu, na baada ya kurudi walianza kucontrol mimi kuwa na simu, kwamba Pilipili tuhakikishe ashike simu kama wiki mbili hivi mbele. Iliyonishtua kwanza jinsi nilivyorushwa. Yaani kwa sababu unajua kuna vitu kadha wa kadha ambavyo kumbuka mimi mmoja kati ya watu ambao ni role model wangu na ambaye alipata ajali anaitwa Shalom Millionaire. Shalom Millionaire alipata ajali kwenye gari ambayo ilikuwa ni Harrier, na ilikuwa ni kwamba hajafunga mkanda, na baada ya kutoka, yani gari lilivyosimama, lilivyoacha njia, akarushwa kwenye kioo. Lilikuwa limesimama. Kwa ni kile alichokutana nacho kwanza cha kwanza. Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba gari lile lilianguka hivi pale kwenye lami, kwanza nilijiuliza sana kwamba iliwezekana vipi mimi sikurushwa kwanza pale kwenye lami, na kama ningerushwa kwenye lami ingekuwaje? Na pia ilivyotokea huku, yani tuvoenda paka nje ya lami, nilivyorushwa, je, kichwa changu kingekuta labda chuma au jiwe au nini? Na kwa nini nili nani sana kutumia mgongo na jinsi ambavyo niliokolewa. Na pia yule dada ambaye alianza kuomba pale na moyo aliokuwa nao mpaka nikapakiwa kwenye gari akaendelea kuomba mpaka akaenda hospitali akaendelea kuomba. Na chenyewe moja kati ya kitu ambavyo vilinishangaza na vikafanya nimshukuru Mungu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.